Hivi unajua katika historia ya mpira wetu kuna jezi moja tu ambayo imeweka historia ya kutumiwa na klabu na timu ya taifa. Yaani jezi hiyo ilitumiwa na Taifa Stars, alafu kuna klabu nyingine pia iliitumia. Sasa ni hivi kwamba soka letu limetoka mbali sana. Kuna vitu ukiambiwa unaweza ukazania kama story tu. Tarehe 8 Novemba mwaka 1998 kulikuwa na mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa ya Afrika kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Mchezo huo ulifanyika katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Hii ni Yanga ambayo ilikuwa na kina Edibily Lunyamila, Banza Shikara, Salvatore Edward, John Mwansasu, Peter Manyika na wengine kibao. Sasa kitu cha kushangaza katika mechi hii ni kwamba timu mwenyeji ambaye ndio Yanga, hawa jezi zao siku zote huwa inafahamika jezi zao ni za rangi ya njano. Sasa ikatokea kwamba na hao wageni waliokuja ASEC Mimosas nao pia walikuwa wanavaa jezi za njano. Kwa hiyo mwenyeji anavaa njano na mgeni naye anavaa njano. Sasa kwa kipindi hiko ukatokea utata ambao ukapelekea Yanga kuamua kujiongeza haraka haraka kulitatua hilo jambo kwa kufanyaje? Kwa kubisha hodi pale chama cha soka cha Tanzania ambacho kipindi hiko kilikuwa kinaitwa FAT, kwenda kuomba jezi za Taifa Stars wazitumie katika mechi hiyo kwa dharura. Sasa FAT walikubali wakawapa. Ieleweke hivi, kipindi hiko hakukuwa na masuala ya timu kuandaa jezi tatu za msimu mmoja. Jezi zilikuwa zinavaliwa kulingana na matukio. Kwa hiyo baada ya kupewa jezi, Yanga kuonekana uwanjani wakiwa wamevaa jezi hizi hapa ambazo unaziona, ambazo nilikuwa ni jezi za Taifa Stars na washazivaa katika mechi kadhaa. Kwa hiyo Yanga walitumia katika mechi hii ya Yanga dhidi ya ASEC Mimosas, kisha wakazirudisha kwa Taifa Stars ambao pia waliendelea kuzitumia tena kama kawaida. Kwanza bado kuna maswali mengi kuhusu tukio hili, kama ni je, changamoto gani ambayo ilipelekea mpaka jambo hili likatokea? Je, pre-match meeting haikufanyika au kama ilifanyika kwamba kulikuwa kuna dosari gani mpaka iliyopelekea Yanga kuamua kuchukua hatua ya dharura kulitatua jambo hili? Sio kama walikuwa kwamba hawana jezi zingine, ila ilikuwa waliangalia muda na waliangalia suluhisho la haraka haraka. Ukiacha mbali hilo, tukio lingine ambalo halitasahaulika katika mechi hii ni kitendo cha Yanga kuwazima wachezaji watatu kutoka Simba ambao mmoja hapa anaitwa Monja Liseki, kuna Shabani Ramadhani na Alphonse Modesti. Waliowazima ili wawatumie katika mashindano hayo ili waiongezee nguvu Yanga, kwa sababu mission ilikuwa ni kuwakilisha taifa kwanza. Masuala ya upinzani wa jadi ukawekwa pembeni. Licha ya hivyo, hiyo haikusaidia kitu, sababu Yanga alikufa magoli 3-0. Sasa ukiangalia namna hayo matukio yote mawili, ndio unajua namna gani mpira wetu ulikotoka na unapoelekea. Je, hivi kwa katika hali ya haraka haraka jiulize, saizi Makolo na Utopolo wanaweza kufanya hivi kuwazimana wachezaji? Kwanza sheria za CAF haziruhusu hilo swala, ila hata kama zingeruhusu isingewezekana, maana hizi timu kwa sasa hivi kuuziana wachezaji tu ni vigumu, mpaka waviziane viziane, huyu mkataba kana kuna kipengele hiki kana nini na nini, ndo mchezaji kama huku kahamia huku, ila sio kuuziana direct kabisa hivi. Je, kuazimana inawezekana? Anyway, Tshirt Zinaongea kuhusu jezi ya pekee yenye historia kuvaliwa na klabu na timu ya taifa. Jezi hii hapo unaiona, Tshirt Zinaongea.